Mtazamaji, tofauti kati ya kambi mbili katika tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC zimeonekana wazi katika hati kiapo walizowasilisha katika mahakama ya upeo.
Na mtazamaji, naibu mwenyekiti wa tume hiyo Juliana Cherera aliongoza wenzake Irene Masit, Justice Nyangaya na Francis Wanderi kwa kumlimbikizia lawama mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati kwa uongozi wa kiimla na kuhujumu matokeo ya kura ya urais.
Na Mzuia Walter na maelezo.
System. This is the verification process that was meant to be happening that
Vuta ni kuvute iliyoshuhudiwa katika ukumbi wa Bomas wakati wa matangazo ya matokeo ya uchaguzi wa urais imedhihirika wazi, huku ikiwa bayana kuwa kulikuwa na makundi mawili kinzani katika tume huru ya IEBC. Naibu mwenyekiti wa tume Juliana Cherera na makamishna Francis Wanderi, Irene Masit na Julius Nyangaya wamemnyoshia kidole cha lawama mwenyekiti Wafula Chebukati kwa kutowahusisha katika kufanikisha majukumu ya tume hiyo. Wote wanne wakisema hawakubaliani na tangazo la Chebukati kwa William Ruto ndiye mshindi wa kura ya urais. Wakili wa Cherera Apollo Mboya akisema hati kiapo ilidhihirisha bayana kuwa Chebukati ndiye alikuwa kikwazo kwa uchaguzi huru na haki.
The vice chair has laid bare what was happening in the commission when they came in as commissioners in September 2021 and up to the date of election and after the election, so that Kenyans can know what was going on in the commission.
Nyangaya amedai kulikuwa na raia wa kigeni kwa jina Gudino Omor akishirikiana na maafisa watatu wa IEBC waliodukua wavuti wa tume hiyo na kubadili fomu 34A. Watatu hao ni Abdi Dahir Maali, Moses Sunkuli na Gideon Balang. Naye kamishna Irene Masit akidai kuwa hakufahamu Chebukati alikuwa na kituo kingine cha kujumlisha kura kando na kile cha tume. Huku kamishna Francis Wanderi akisema kwamba hapakuwa na mwakilishi kutoka tume hiyo kusimamia uchapishaji wa karatasi za uchaguzi. Anadai kwamba hata baada ya kutaka kujua na kuelewa matokeo ya mwisho ya uchaguzi yalivyoafikiwa, Chebukati alikataa mazungumzo nao. Si tu katika mahakama, tofauti kati ya makamishna hao zimefika hadi mtandaoni, huku mwenyekiti Wafula Chebukati akidaiwa kufunga mtandao wa kijamii wa WhatsApp uliokuwa ukitumiwa na makamishna hao kwa mawasiliano. Haya yote yakijitokeza, macho yote sasa yanalengwa katika mahakama ya upeo kujua mbichi na mbivu. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Zuya Walter.